Tunatia topiki yetu mezani.
Majungu yote waliopika nimedharau.
Majungu yote basi yataishia huko huko, wala hatufeli. Na topiki yetu ya leo basi nikwambie tu msikilizaji wetu wa 94.9 popote ulipo, tunazungumzia nini haswa?
Majirani wa wakwe popote mlipo na
Majirani basi wai mbio ili ufanye chereko chereko na upigie basi kile kijora ili uingie ukumbini useme kweli nimependeza.
sasa
Topiki yetu inazungumzia hivi: je, kwa nini ndoa za siku hizi huwa hazidumu? Je, kwa nini ndoa za siku hizi hazidumu? Alafu ndoa kila siku tukilala tukiamka ndoa ziko nyingi. Kwa nini huwa hazidumu? Wewe msikilizaji wetu wa 94.9, natumai unatufuata, unatusikiliza, watu wa huko mbale ya Burundi, watu wa hapa Burundi, nakwambia tu ni 94.9 ndio habari ya mjini.
chereko chere
Na vile vile acha mimi nizungumzie kwa uchache ili niwapatie fursa wasikilizaji wetu ili wapige simu zao. Namba yao ya simu ni ile ile, wala haijabadilika vile. Wapenzi wasikilizaji, ongera na sisi ongera.
mwanangu leo.
Anakuambia vile ndoa ni nzuri. Ndoa ukiona mwanao anaolewa basi wewe unashukuru Mungu, maana pana wengine wamekaa nyumbani mpaka wanazeeka hawajapata ile ndoa. Anakuambia ndoa ni nzuri, na ndoa inabidi usende ukasema ukaenda kwa pima bahati. Ndoa wewe kwenda ujenge, na ndoa wewe jenga upate wajukuu na jukuruza vile. Na vile vile kusikana na topiki yetu inazungumzia kusikana na ndoa ni nyingi lakini hazidumu. Ni kwa nini haswa? Acha mimi niseme tu, mimi Charmante, ndoa ni nyingi haswa tukilala tukiamka, lakini unakutana ndoa hazidumu. Kwa nini? Unakutana mtu anaolewa, yani anaolewa kuona shoga yake ameolewa, ameona ameolewa, mzazi anaona kama mwenzake jirani mtoto wa shoga yake kaolewa, acha na mimi mtoto wangu na yeye aolewe. Unakutana anampeleka kwa mwanaume, wala hata hamna mapenzi kwa mwanaume mwenyewe, yani mwanamke hana ficha na hule mwanaume, inataka tu na yeye aolewe, aelekee na wewe aone kwenye ukumbi, akusanyishe watu wale wafurahie habari ya mjini, isemekane tu kama mtoto wa fulani kaolewa, maana waende kwenye kitchen party aonekane mjini na yeye kaolewa. Afu mwisho wa siku akisha, yani akifanya siku za kutosha kama hata mwezi miezi miwili, unasikia eti ndoa wameachana, ndoa ingali changa. Ni kwa nini haswa? Wanakwambia ndoa ni jihadi, na usikutani na mambo yani unasema nende nikapime bahati, haipendezi. Wewe kama unaingia katika ndoa unasema mimi naenda kupambana mazuri na mabaya, na wala usiforce nafsi yako ukasema mwenzangu ameolewa, na mimi naikalea nyumbani, umri unaenda, acha mimi niamini niende tu niolewe. Unaenda kwa mwanaume mwenyewe, yani mwanaume hauna naye mapenzi, mwanaume hauna naye ficha. Unafikia mwana msichana iko kwenye ndoa, ani fikra yake akwambia mimi naenda kujizuia uzazi, sizai mimi, naenda kuenjoy na mimi nionekanike kama na mimi niko kwenye ndoa, na mimi nifanye hivi, na mimi hata mbele za watu nioneshe mkono nimevaa bage ya harusi, na mimi nivae ile kanzu ya harusi. Kwa nini? Kama wewe haumpendi mwenzako, kama wewe hauna ficha na mwenzako, bakia ili Mwenyezi Mungu atakupatia ule utayempenda, ili mkae katika ndoa mdumu. Na ndoa sio ndoano mwenzangu. Na vile vile tutizame ile misingi ya zamani, gisi wazazi wetu wameoana na mpaka leo wanazikana na wajukuu jukuruza. Lakini watoto wa siku hizi ni shida sana jamani, si yote tuko miongoni yao. Mimi mwenyewe ni tuseme ni karne ya sasa, siwezi nikajitoa vile vile. Anakwambia basi sikiliza hii nyuma ya hii, basi sisi tunarudi mjengoni, wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM.
We usumba byose, ubwoko bwawe twakoranye hano kubwo kugushima. Hallelujah. Mwami Yesu, we usumba byose, ubwoko bwawe twakoranye hano kubwo kugushima. Manuka Mwami mu bwoko bwawe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka byose bibe mw'isi no mw'ijuru. Manuka Mwami mu bwoko bwawe, ubwami bwawe. Ibyo ushaka byose bibe mw'isi no mw'ijuru. Hallelujah. Ububasha bwawe bumanuke muri twe, reka ubwami bwawe buze mu bwoko bwawe Mwami Yesu Kristo. Ububasha bwawe bumanuke muri twe, reka ubwami bwawe buze mu bwoko bwawe Mwami Yesu Kristo. Umanuke Mwami.
Naam kabisa, wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM, ndio kama hivyo tunaendelea basi na ratiba yetu. Tayari ushasikiliza hiyo manuka. Tunaingia kwa Sabaha Salomo, anakuambia hisani yangu jamani ndiyo imeniponza vile.
Yangu imeniponza mie,
Maana wanakuambia kila siku ukiwa na roho ya upendo, ukiwa na roho nzuri, lakini mwisho wake wanakuona kama wewe ni mbaya.
sina wema katika hii dunia, kila balaa limenia, sina raha, sitaki kuyasikia na uchungu unichoma yanachoma ndani kwenye moyo wangu, sitaki kujikera.
Naam kabisa, nakwambia kwa kweli yanachoma ndani ya nafsi yangu, lakini ile roho ya subra na ile nzuri, kila siku unakutana mengi unayapotezea. Na vile vile tunaendeleza na ile topiki yetu, kwa nini je, yani kusikana na ndoa nyingi haswa lakini hazidumu. Tayari ujumbe naona huyu anasema anaitwa Mariamu, anapatikana hapo Olympique. Anasema kwa kweli da Charmante, huwa ndoa ni nyingi lakini azidumu. Unakutana watu anataka tu na yeye aolewe, aonekanike na yeye ameolewa ili afanye ile kitchen party, lakini ana ale malengo ya ndoa kujenga. Na vile vile watu kama hao basi maisha yao yatakuwa mabaya sana. Wanakwambia ndoa ni moja, sio kuhisabia mabwana vile.
Yafanyiwe. Oh.
Huyu anakuambia kwa kweli topiki yako ni nzuri dada, Mungu azidi kubariki hiyo Radio Black FM, huwa mnatufungua masikio. Na vile vile acha nizungumzie tu.